Naitwa Selemani Shabani Salum, nimetokea mkoa wa Singida, nimemaliza kidato cha sita mwaka huu. Nilikuwa nasoma kombi ya science PCB, yani physics, chemistry and biology. Nilikuwa napenda huu mchezo wa Kung Fu toka kidato cha nne, muda na mahali kwa bado sijapata. Nilipomaliza kidato cha sita ndo nikatenga muda wa kufuatilia ni mahali gani na ni nani anaweza kunifundisha mchezo wa Kung Fu kwa ajili ya self defense, kwa sababu ni sehemu nyingi huwa natembelea, sehemu nyingi huwa naenda. Kwa hiyo nikaona ni vema ikiwa mimi mwenyewe binafsi ni silaha. Nikaanza kufuatilia mchezo wa Kung Fu. Niliona TikTok kuna kituo fulani, sijui ni kituo gani, walikuwa wamevaa nguo nyeupe, walikuwa wanacheza huu mchezo wa Kung Fu. Baadaye ndo nikaanza kufuatilia, niligoogle kwenye mtandao wa ChatGPT, viliorodheshwa vyuo vingi sana, lakini mimi nikaspecify kwa mkoa wa Dar es Salaam. Pia katika mkoa wa Dar es Salaam vilionyeshwa vituo mbalimbali katika maeneo mbalimbali, na kila ilivyoorodheshwa iliorodheshwa na master anayefundisha, na hiyo Kung Fu ni kwa ajili gani na inasaidia nini na inafaa kwa kina nani na haifai kwa kina nani. Nikauliza, je, ni yupi master bora ambao anaweza kanipatia mafunzo ya kile ninachokihitaji mimi au kanifikisha katika dhamira yangu ambayo naikusudia? Akasema kwa Master Mfaume unaweza ukapata mafunzo ambao unayatarajia wewe, kwa sababu amebobea katika huu mchezo. Wakaniorodheshea pia elimu yake, nimesomea China, ana mafunzo mazuri na Kung Fu yake inafaa kwa watoto na kwa watu wazima. Ni kwa ajili ya self defense na pia kwa ajili ya afya, na ni mchezo wa kufurahisha. Akaniuliza, naweza nikakupatia mawasiliano yake? Na mimi nikajibu ndio. Nikampigia master, tukaongea naye, nikamwambia naweza nikaja nikasoma mwezi mmoja au miezi miwili ikiwa nisipopata dharura, maana nilikuwa najua kuna dharura mbele yangu inaweza ikatokea au isitokee. Nikaja nikaripoti, nikawasiliana naye, kweli nikakutana naye. Na katika kituo hichi nimejifunza mambo mengi. Cha kwanza ni mimi mwenyewe binafsi nimejenga undugu na wenzangu, nimepata marafiki wapya. Pia mazingira yamenifunza mengi sana. Nimejijenga kimwili, tangu nifike sijawahi kuumwa, tofauti na nilivyokuwa nyumbani, mara leo mafua, mara hivi, lakini tangu nifike sijawahi kupata mabadiliko yoyote. Kwa hiyo inathibitisha kwamba Kung Fu pia ni, ukiachana na mchezo, pia ni dawa. Changamoto yangu binafsi, nilifeli katika kufikiria. Mimi nilifikiria kuwa Kung Fu ni kama mambo mengine na uwezo wa kuja katika muda mfupi, kwa mfano mwezi mmoja, afu nikajifunza mpaka nikafikia ile level ambayo nilikuwa naitamani mimi, kwamba vitu vinaweza vikastiki kwa siku moja, ukifundishwa umeshamaliza na vinakaa, na una uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi kama wale ambao nilikuwa nawaona kwa mifano kwa mwezi mmoja huo. Lakini Kung Fu ni mchezo ambao unahitaji cha kwanza maandalizi ya mtu binafsi, alafu cha pili maandalizi ya muda. Nikiangalia mimi muda niliokaa ni muda mfupi sana, japo nimeondoka na mabadiliko makubwa, ila sio kama nilivyofikiria kufikia malengo. Ila hiyo ni tatizo la ratiba au muda wangu binafsi ambayo kwa nimejilimit mwenyewe. Lakini swala la mazingira ambayo siwezi nikalicontrol ni swala la umbali. Eneo la kituo na mimi ninakotoka kuna umbali mrefu sana, yani umbali mrefu sana. Natumia masaa mengi sana, kitu ambacho kinapelekea kuna baadhi ya siku kama siku ya Jumamosi ya Jumapili siwezi nikafika katika mafunzo ya asubuhi ambayo ndo mafunzo ya muhimu zaidi ambao wenzangu wamejifunza. Next time kama nataka kuja kujifunza mchezo kama huu, nitaandaa muda mrefu zaidi ambao unaweza kunifikisha katika malengo yangu, kama kuanzia miezi 6 na kuendelea, tofauti na sasa hivi ambaye mwezi mmoja. Mpaka kufikia hapa nina morali wa kuendelea. Muda wangu ni mchache sana wa kupata nafasi za kupumzika. Hii mimi naweza nikaiita ni kupumzika baada ya kumaliza kidato cha sita. Naweza nikaiita kupumzika kwa sababu kitoka hapo naenda chuo, kwa hiyo itakuwa ni ngumu mimi kupata muda. Ila nikipata muda kuna morali wa kuendelea pia, kwa sababu ni mchezo ambao nakipenda. Kitu ambacho nakipenda kwa namna yote utakitafutia muda. Kwa huu uchache wa muda ambaye nimejifunza haya mazoezi, ni nini cha kufanya ili nisipoteze hii nature mazima ambayo nilikuwa naitarajia kwa muda mrefu, ambayo niliitamani kwa muda mrefu. Nikirudi nyumbani nitatenga muda wangu, kama ni kila siku asubuhi, ambaye kwa mfano kama saa 11 au saa 10 naamka nafanya zangu mazoezi mpaka hadi saa 11 naendelea na ratiba zingine, au jioni baada ya kumaliza shughuli zangu zingine naweza nikaingia nikafanya zangu mazoezi.
Ningependa kuwashauri wenzangu wa mikoani kama wapo, hichi kituo kinapatikana mkoa wa Dar es Salaam katika eneo la Mbagala. Naweza nikawashauri kwamba ili tupunguze kuonekana mahospitalini, kuna mazoezi mtakaojifunze. Miongoni mwa mazoezi ambayo yanaweka mwili katika mfumo wa mzunguko au taratibu wake ni miongoni mwa Kung Fu, kwa sababu kwa kila siku tunakula sukari umo umo, tunakula chumvi umo umo, hivyo vitu vinaenda kujikusanya katika miili yetu. Na hivi hichi kitu kilinipelekea hata nilivyokuwa nyumbani, maana mara nyingi nilikuwa nafanya kazi za kukaa, nilikuwa naugua ugua mara kwa mara, leo mafua, yani mafua yalikuwa hayaniachi, mafua leo nini, kichwa kuuma, lakini tangu nifike hapa sijawahi kuugua wala kuumwa. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa kithibitisho kuwa Kung Fu ni dawa, na pia inaondoa baadhi ya fikra ambayo ni hasi, kama vile kuwaza maovu, kufanya kitu fulani kama ngono, si nini, huwezi ukawaza.